Wote moyo Mungu. Sawa? Anasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Wapi? Mioyoni mwenu. Kwa tunajua kitu kingine kinachotakiwa kukaa ndani ya moyo ni nini? Amani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu aliviumba vikae, watu wakae humo, neno likae humo, imani ikae humo, pendo la Kristo na likae mioyoni mwenu. Kwa tunajua kwamba upendo unatakiwa ukae wapi? Neno likae moyoni, pendo la Kristo likae moyoni, imani ya Kristo ikae moyoni, Mungu akae moyoni, amani yake ikae moyoni. Shida, kuna watu mmewaweka watu ndani ya hiyo mioyo, tatizo linaanzia hapo. Kuna vitu mmeviweka ndani ya hiyo mioyo. Ukisoma Yakobo 2:4 anaongelea habari ya kuchafua moyo kwa mawazo machafu. Kuna watu mna entertain mawazo machafu. Unakaa unawaza mawazo yako machafu. Hata baada ya kukemesha tena toka. Ndio kwanza unayapenda, unamkuta mpaka anatabasamu hii. Lakini mwambie sasa unachokiwaza ni nini? Aibu kukwambia hawezi. Hawezi. Ni mawazo machafu. Kizazi hiki kimejikita kuwaza mawazo machafu, kina entertain mawazo machafu. Kumbe mawazo masafi ndio yanayotakiwa yatoke moyoni, yakae moyoni.